The approach that the government has given to try and recruit the so-called relief teachers, it is absurd.
Naam, basi barabara kabisa. Baada ya kupokea video baada ya taarifa hizo basi tuweze kuangazia taarifa zetu za hii leo. Naam, karibu kwenye taarifa za KTN leo. Tatuie radhi kwa mkanganyiko huo kidogo uliotokea hapo awali, lakini moja kwa moja tunafululiza hadi katika eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri, ambapo kundi la watu waliodai kuwa maafisa wa uhasibu wa benki mapema hii leo wametoweka na zaidi ya takriban shilingi milioni 30 kutoka tawi la benki ya Equity katika mji wa Othaya huko Nyeri. Polisi wanashuku kwamba kuwepo kwa njama za ndani ya benki hiyo na sasa wamewatia nguvuni baadhi ya mameneja wa benki hiyo. Mashirima Kapombe basi anatufungulia taarifa zetu na taarifa hiyo.
Mjini Othaya, kaunti ya Nyeri, mabawabu wanawakagua wateja wanaoingia kwenye tawi hili la benki ya Equity, ambapo saa 1 asubuhi watu waliodai kuwa mahasibu waliingia na kuiba shilingi milioni 30.9.
They came through the main door, the main entrance, and they left with the cash through the back door.
Wizi huo unaosemekana kuchukua dakika 20 tu ulinaswa kwenye kamera za CCTV zilizo kwenye kuta za benki hiyo, na mkurugenzi wa uchunguzi katika kaunti hiyo anapitia video hiyo katika juhudi za kuwatambua washukiwa watatu waliohusika.
It is a calculated move. It is an issue that was well planned.
Kamanda wa polisi eneo la Kati Larry Kieng na kamanda wa AP katika kaunti ya Nyeri Njue Njagi wamesema tayari meneja wa operesheni na afisa mwingine wa benki hiyo wamekamatwa. Pia bawabu wa G4S aliyekuwa langoni wakati wa wizi amekamatwa.
He made away with over 30 million Kenya money and escaped in a saloon vehicle, which we have gotten the registration number.
Kulingana na polisi, washukiwa watatu walifunguliwa lango saa 1 kasorobo asubuhi na kuondoka na pesa hizo kwenye gari dogo. Aidha, washukiwa hao watatu wanasakwa na polisi. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Na tukiachana na taarifa hiyo, Jaji Nduma Nderi wa mahakama ya Leba mapema hii leo amesitisha hatua ya tume ya huduma za kuajiri walimu humu nchini TSC kuajiri walimu wapya kwa kandarasi hadi pale kesi iliyowasilishwa mbele yake isikilizwe na kuamuliwa. Muungano wa vyama vya watumishi wa umma TUC ilikata rufaa ya kupinga mpango huo wa TSC uliotangazwa mapema wiki hii. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Chini ya Jaji Nduma Nderi imesitisha shughuli za TSC kuajiri walimu 70,000 kwa kandarasi ya miezi mitatu hadi pale kesi iliyowasilishwa mbele yake kusikizwa na kuamuliwa. Muungano wa wafanyikazi wa umma TUK ndio uliwasilisha kesi hiyo ukitaka TSC kusitisha shughuli hiyo.
The Trade Unions Congress of Kenya is left with no option but to move to court.
TUK imedai kukerwa na TSC kuendelea kuvunja baadhi ya masharti yaliyotolewa na mahakama kutotoa vitisho kwa walimu, huku akisema njama ya serikali ni kuwafinya walimu.
To try and recruit the so-called relief teachers. It is absurd, it is laughable, if not annoying.
Ni kero ambalo sasa wameamua kujitosa katika chungu hiki kinachotokota, na ndani yake kila kukicha sokomoko imekuwa ni lawama kutoka kila upande. Lengo lao sasa ni moja tu.
Kutotii sheria ndio mwenendo, kutotii sheria ndio trend. Lakini sisi hatutaki huo mfano.
Wanailaumu SRC kwa masaibu haya. Kando na hilo, wamedai kumwandikia barua Rais Uhuru Kenyatta wakimuomba kufanya kikao ili kujadili tatizo hili.
We have written to the government, we have requested the government to give us a chance and sit with them so that we give them our views on the best way to approach this particular dispute. They have declined.
TUC imewataka walimu kutuliza maji kwa kuwa tulivu hadi pale vyama vya KNUT na KUPPET vitakapotoa mwelekeo. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ameagiza faili ya waziri wa leba aliyesimamishwa kazi kwa muda kufunguliwa upya. Hii ni baada ya tume ya kupambana na ufisadi EACC kuwasilisha ombi kwamba Kazungu Kambi anafaa kuchunguzwa upya. Nick Wambua ana maelezo zaidi.
Aliyekuwa waziri wa leba Kazungu Kambi ni kati ya mawaziri watatu waliotajwa na Rais Kenyatta mwezi Mei kuwa washukiwa wa ufisadi. Mawaziri wenzake ni aliyekuwa waziri wa ardhi Charity Ngilu na aliyekuwa waziri wa kilimo Felix Koskei. Baada ya majina yao kutajwa, mawaziri hao walitakikana kufika mbele ya tume ya kupambana na ufisadi, na Kazungu Kambi akajitoa ofisini na kuchukua hatua mwafaka. Kambi alitakiwa kuchunguzwa na tume ya ufisadi kwa madai ya kuwateua Gichamba Muigai na Veska Jepkemboi kuwa wanabodi wa NSSF pasi na kuzingatia utaratibu wa kufaa. Kambi pia alidaiwa kuhusika katika mpango wa ujenzi wa nyumba za NSSF na ujenzi wa jumba la biashara jijini Nairobi. Mipango hiyo inadaiwa kuwa na mapengo fulani.
Okay, the issues were basically that I've been working so hard on behalf of the ministry, so it's like I should slow down a bit.
Madai haya yanazidi kumzamisha Kazungu Kambi baada ya tume ya EACC kumwandikia mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ikipendekeza Kazungu Kambi kuchunguzwa upya. Tobiko alikuwa amefunga faili ya Kambi baada ya kudai kuwa mashtaka dhidi yake hayakuwa na ushahidi wa kutosha. Tume hiyo inaiomba afisi ya Tobiko kuchukua hatua aliyopendekeza ya kumchunguza Kambi kulingana na ushahidi uliopo. Kadhalika, tume hiyo imefunga faili ya Charity Ngilu, Francis Kimemia na James Orengo kwa kukosa ushahidi wa kutosha. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Mugo wa Wairimu, daktari bandia wa masuala ya uzazi anayeripotiwa kuwabaka wagonjwa wake, hatimaye ameshtakiwa hii leo baada ya kutiwa mbaroni siku kadhaa. Mugo amekabiliwa na tuhuma za ubakaji na vile vile kuwapa wagonjwa dawa za kupoteza fahamu miongoni mwa makosa mengine 10. Agnes Penda na maelezo zaidi.
James Mugo Ndishu anayefahamika na wengi kama Mugo Wairimu, daktari bandia anayedaiwa kuwabaka wagonjwa wake, hatimaye amefikishwa mahakamani jijini Nairobi na kushtakiwa kwa makosa kadhaa ukiwemo ubakaji. Aidha, jamaa huyo pia ameshtakiwa kwa kosa la kuwapa wagonjwa wake dawa za kulala bila idhini yao na vile vile kuendesha kliniki bila kibali. Mugo Wairimu alikanusha madai hayo mbele ya hakimu mkuu Daniel Ogembo. Upande wa mashtaka umeiomba mahakama kumzuilia Mugo Wairimu kwa hofu kuwa huenda akatoroka nchini.
Your Honor, the prosecution submits that the accused person is a flight risk. Your Honor, the accused person was aware that he was a subject of investigation in early September and that he had committed numerous offenses against various complainants, but he went into hiding.
Lakini wakili wake Cliff Ombeta amemtetea kuwa hawezi kuondoka nchini Kenya. Ombeta amesema kuwa mteja wake kunyimwa dhamana ni kukiuka haki zake.
Once an accused person has been presented in court, it is his right, and this is the Bill of Rights, it is his right for him to be released on bond. The only reason would be if the prosecution can present you with what we call compelling reasons.
Lakini mahakama imesita kumwachilia na kuagiza zuiliwe hadi Jumatatu ambapo inatarajiwa kutoa uamuzi wa iwapo atapewa dhamana au la. Awali Mugo Wairimu alizuiliwa kwa wiki moja ili kuruhusu uchunguzi kufanyiwa madai kuwa amewapa wagonjwa wake dawa za kupoteza fahamu kabla ya kuwabaka. Maafisa wa polisi walikuwa wamesema hakukuwa na ushahidi wa kutosha kuendesha kesi hiyo. Wairimu alitiwa nguvuni baada ya sakata anazohusika kupeperushwa kwenye runinga kuu nchini na baadaye kanda za video kusambazwa mtandaoni zikionyeshwa akimbaka mgonjwa wake katika kliniki yake iliyoko eneo la Githurai 44. Agnes Penda, KTN Leo.
Na tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee kwenye taarifa nyingine ambapo kikundi fulani cha Wakenya wasioweza kusikia wala kuzungumza katika kaunti ya Uasin Gishu kinajivunia kuwa kiungo muhimu katika kuendeleza uchumi wa kaunti hiyo kwa kujipatia riziki zao kupitia ajira ya kuzisafishia afisi za makao makuu ya kaunti hiyo.
Lofty Matambo ana taarifa hiyo ya matumaini kwa walemavu, wakati huu ambapo haki zao bado hazijalindwa vilivyo humu nchini licha ya katiba kuziweka wazi haki hizo.
Saa 7 adhuhuri. Taratibu kikundi hiki cha wafanyikazi wa kaunti ya Uasin Gishu kinaingia kwa zamu ya mchana kufanya usafi afisini. Kisichofichika ni bashasha usoni mwa kila mmoja, lakini kuna chengine vile vile kilicho wazi, matumizi ya lugha ya ishara. Hawa hawana uwezo wa kusikia wala kuzungumza. Winnie Baraza ana umri wa miaka 23. Ni mwanachama wa kikundi hiki kilichojishindia zabuni ya kuosha afisi za makao makuu ya Uasin Gishu. Alisomea mafunzo ya tarakilishi, lakini dunia ikambagua kwa muda mrefu.
I have waited for so long looking for a job, but I could not get a job. But now I'm working in the county and I'm happy we are doing the cleaning here.
Mabwela suti yao yameandikwa I am deaf ili kumjulisha kila mtu asije kuwachukulia ndivyo sivyo. Lakini la kuvutia zaidi ni jinsi wanavyofanya kazi kwa umakini na kujitolea kwa hali ya juu bila kuhitaji nyapara.
Those guys are very thorough, very thorough in their work. The facility is 10 times cleaner than it was previously.
Sura ya 4 ya katiba mpya ya Kenya imetoa nafasi za walemavu katika uongozi. Kifungu cha 52 sehemu ya pili imetoa angalau 5% ya nafasi za kuchaguliwa na zile za kuteuliwa, lakini si afisi zote za umma ambazo zimeanza kukitekeleza kipengee hiki.
These people can fend for themselves. They can do good job. All you require is to empower them with skills.
First they looked at us and then they were like, what is this? But later they met us and they gave us the work and they've seen our work and they are so surprised by the sort of work we do.
Mbali na kufurahia kuheshimiwa kwa haki zao na kutambuliwa na jamii wakiwa walemavu, siku iishapo wanafurahia hata zaidi kwa kuimwagia jasho riziki yao, wakijua wazi watatia kipato kibindoni uishapo mwezi. Lofty Matambo, KTN Leo.
Mvulana mmoja katika kaunti ya Mombasa ameshangaza jamii yake iliyoko katika eneo la Loitoktok kwa kubadili mienendo yake kikamilifu. Kijana huyo basi anadaiwa aliwahi kuwaibia watu na vile vile hata kuichoma nyumba ya babake na kupewa kifungo katika gereza la watoto la Boston huko Shimo la Tewa. Elvis Kosgei anatuarifu zaidi kumhusu na mabadiliko yake mapya.
Wanasema sikio alizidi kichwa, ila kwa mzee Francis Osore sehemu hii haikuwa na maana miaka 3 iliyopita baada ya mwanawe Kelvin Osore kumzidi maarifa. Kevin anadaiwa kukaidi amri ya babake na kutoroka shuleni akiwa darasa la 6 kisha kuiteketeza nyumba yao na kumwibia babake kiasi cha pesa kisichojulikana. Baada ya Kelvin kumfilisi mzee wake pesa zote na kumpa fedheha mbele ya watu, mzee Sore aliamua kuchukua hatua nyingine. Alipanga njama mwanawe akakamatwa na kulazimika kula maharagwe katika kituo hiki cha kurekebisha watoto cha Bostal Shimo mjini Mombasa. Kikawa kisa cha mgomba kushindwa na mkungu wake.
Mara ya mwisho ndiposa aingie katika mikono ya serikali ni kwamba alichoma nyumba yangu mimi mwenyewe mzazi wake, kachoma nyumba na kila kitu ndani.
Miaka 3 baadaye alazimika kutafuta njia mbadala ya kujitetea humu ndani. Kipaji chake cha useremala na ushoni kikadhirika na kupaliliwa kwa kiasi kikubwa.
Na mtu akitaka kubadilika, ni wewe mwenyewe uamue kwa moyo wako ambaye ya kwamba nataka kubadilika, na utabadilika.
Uweledi wake wa kuwa mwepesi wa mambo umemfanya mtu mbele ya watu na hata kuwa mfano mzuri wa kuigwa na marafikize.
Tunakotoka amekubalika, wale marafiki ambao walikuwa wanamuona kama maadui sasa hivi wamemkubali, wamekuwa marafiki.
Usitumie madawa. Unajua madawa hakuna kitu inakusaidia kwa maisha. Sasa ukisema eti ni kutumia bangi, bangi ukiangalia, bangi utatumia, hakuna siku itakufaidisha kwa maisha.
Today, the young people that we have been interacting with are some of the beneficiaries of this program.
Hata hivyo, ana matumaini makubwa ya kufanikisha siku zake za halafu. Elvis Kosgei, KTN.
Naam, karibu tena kwenye safu ya KTN Leo Michezo. Timu za Kenya ambazo zitashiriki mashindano ya mwaka huu ya Safari Sevens almaarufu kama Shujaa na Moranza zitahitajika kufanya vyema katika makala ya 30 ya mashindano hayo ambayo yatafanyika, makala ya 20 kumradhi, mashindano hayo ambayo yataandaliwa katika uwanja wa Kasarani. Kwingineko ni kwamba Zimbabwe na Zambia wataweza kutarajia upinzani mkali katika kinyang'anyiro hicho. Robinson Okenye basi na taarifa zaidi.
Baada ya Kenya kupoteza nafasi ya kushiriki fainali za mashindano ya Safari Sevens mwaka uliopita, Shujaa na Morans watakuwa wakisaka kushinda taji hilo ambalo walishinda mwisho mwaka wa 2013. Licha ya wachezaji 7 walio na uzoefu kukosa kushiriki mashindano ya mwaka huu baada ya kukumbwa na majeraha, kocha mkuu Benjamin Ayimba ana imani kwamba timu hizo zitarekodi matokeo mema. Ayimba pia amedokeza kwamba mashindano hayo yatawapa vijana wapya fursa ya kuonyesha makali yao.
To have a platform where we can look at what the younger guys can do. That's the only way we're going to be able to bleed them into the team. Everybody comes here on merit, so we know they're going to give us a run for our money.
Zimbabwe kwa upande wao watakuwa wakitumia mashindano hayo kama matayarisho ya michuano ya kufuzu mashindano ya Olimpiki. Cheetahs ambao wamefanya mabadiliko katika kikosi chao wanatarajia kurekodi matokeo mema katika mashindano ya Safari Sevens.
Kenya has been playing well in the past few years, and we're looking forward to it and just to see where we stand as Zimbabwe Cheetahs.
Mahasimu wa jadi wa Kenya, Uganda pia wanazidi kupamba mazoezi yao wakitarajia kutoa taji la mwaka huu. Cranes kama timu nyingine za Afrika zinatumia mashindano hayo kujiandaa kwa michuano ya kufuzu mashindano ya Olimpiki.
Qualify for the Olympics. So this will give us a nice base where we can start off, and the better the competition, the tougher the competition, the better for us. It's not for us to come here and smash everybody or try and beat everybody.
Mashindano hayo yatang'oa nanga tarehe 3 mwezi Oktoba, huku mechi ya ufunguzi ikiwa baina ya Australia Icons na Newcastle Whalers. Huku timu 16 zikishiriki makala 20 ya mashindano ya Safari Sevens, macho yote yatakuwa yakitegea kuona nani ataibuka mshindi tarehe 4 mwezi Oktoba. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na kwingineko ni kwamba mgombeaji wa kiti cha urais cha shirikisho la kandanda humu nchini FKF Gor Semelango mapema hii leo alikutana na wasimamizi wa marefa humu nchini katika juhudi zake za kuuza sera zake. Semelango alidokeza kwamba marefa ni nguzo muhimu katika ukuzaji wa soka humu nchini na ni sharti mahitaji yao yatimizwe kwa ajili ya kuendeleza mchezo wa soka nchini Kenya.
Of course, the welfare of the referees are very key because there is no game that can be played without a referee. So we are basically looking at the issues that don't help soccer in the country. And we are discussing with them, and they are a very independent association, and therefore they will be able to listen to me and all other candidates they would like to listen to, and they will make their independent judgment.
Makala ya kwanza ya mashindano ya kombe la gavana ya kaunti ya Kakamega yataandaliwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Bukhungu. Mashindano hayo yatashirikisha mchezo wa kandanda, volleyball na vile vile mpira wa pete. Fainali ya mashindano hayo yataandaliwa mwezi Disemba. Uzinduzi wa mashindano hayo utapeperushwa moja kwa moja kwenye runinga yako ya KTN.
Teams ambazo zimejirejesta kuanza michuano hii ni timu 1440. Wananchi wetu pamoja vijana katika hizi koo zetu za Kakamega. Pili ni kukuza talanta ama kutafuta talanta na kukuza. Tatu ni kuhakikisha kuwa talanta hizi tutawaita maajenti aidha wa nchi hii ama wa ng'ambo, tuweze kuwauza wachezaji wetu. Nne, tunaweka profiling yote wachezaji wote ili tuweze kuwa tukiwafata jinsi wanaendelea.
Mtazamaji, basi baada ya muda usiokuwa mrefu nitakukaribisha katika sehemu yetu ya mahojiano. Hii leo basi tuzungumzia jumba moja la kihistoria ambalo pia ni turathi ya taifa hili, lakini wengi hawalifahamu. Ni jumba ambalo linapatikana katika mtaa wa Kibra hapa jijini Nairobi, jumba ambalo lilijengwa mnamo mwaka 1917, yaani ifikapo mwaka 2007 tutakuwa tunaadhimisha miaka 100 tangu kujengwa kwa jumba hilo la kihistoria, jumba ambalo lilitumika na maaskari wa Kenya African Rifles. Ili kuweza kutuchukua katika sehemu hiyo basi ya mahojiano, nikielekea upande wa pili wa studio, wageni wangu ambao naona wameshafika hapa, Ni Bwana Ibrahim Ambar pamoja na Bi Hamida Malasin ambao watatueleza historia ya jumba hilo katika makala yetu maalum ya Tembea Kenya. Lakini kabla ya yote hayo, hii leo mtangazaji wa KTN Betty Kyallo alifunga pingu za maisha na mwanahabari mwenzake ambaye kwa sasa anafanya kazi katika runinga ya NTV Dennis Okari katika sherehe ya kufana. Sasa katika sherehe hiyo ya kufana basi, na kuacha na picha na kuacha na jinsi taswira ya harusi hiyo ilivyofanyika. Kutoka kwangu Ahmed Darwesh, tukutane upande wa pili wa studio, lakini tuendelee kutazama jinsi harusi.